Kwanza namshukuru Mungu. Nirudie lile lile kumekuchwa.
Kumekuchwa kabisa.
Nashukuru Mungu kumekuchwa salama. Nashukuru Mungu wachezaji wangu wanazidi kukomaa kadiri ya siku zinavyokwenda. Kwa sababu ukiona matokeo mabaya yanapatikana katika uwanja, tena yanapatikana kwa mchezaji kuhukumu timu yake, manake ni ukomavu.
Yaani matokeo yamepatikana kwa mchezaji kujifunga, ukomavu unatokea wapi?
Moja miongoni mwa ukomavu ni kuwa dhamira ya mchezaji katika kurudisha mpira, alikuwa anampelekea golikipa kwa maana acheze, lakini aliuvusha mpira kutoka katika zoni ya adui ambaye alikuwa naye karibu, akavusha mpira kutoka kwa beki wa pembeni, nadhani kama sio central beki, kuelekea kwa golikipa. Ile kujiamini tu peke yake, kwa sababu Ladack Chasambi ni mchezaji mdogo. Miongoni mwa sifa za wachezaji wadogo katika uwanja ni kuto kujiamini. Umenielewa? Kupiga mpira wa namna ile ambao unavuka zoni ya kwanza na ya pili kuelekea kwa golikipa kwanza, maana yake anaenda kujiamini. Na nikwambie Jafet, katika kanuni ya kawaida ya maisha, kama hakupitii changamoto basi maana yake maisha yako yana hatari sana. Changamoto ni hizi ambazo unaziona. Unaweza ukarudia klipu zangu, nilisema hivi, kuna siku moja Simba inaweza kufungwa, sio haitofungwa. Hii kusuruhu inawezekana nafuu. Kama kuna shabiki wa Simba anaamini Simba haitofungwa, anarudia kusema Simba inaweza kufungwa, lakini issue kubwa Simba kuwa bingwa. Yaani kufungwa sio tatizo, kusuluhu sio tatizo, issue kubwa mpango na plani ni Simba kuwa bingwa. Jafet, nikurudishe katika picha ya akili sasa. Irudie ile mechi vizuri katika akili, itazame. Yaani unakwenda kukuta mpaka mechi inakwisha kwa moja moja. Maana yake huyu alokuwa anatoa ili shetani shekhe atamaniki. Ana hata sehemu moja ambapo yuko salama. Ni ukiniuliza man of the match katika mechi ya leo ni golikipa.
Sasa huyo ni golikipa wa Fountain Gate.
Ndio. Mpaka anakuwa man of the match, maana yake amezuia timu bora Afrika Mashariki na Kati kwa sasa isimuhukumu. Yaani mpaka anakuwa man of the, ukiona ni wanasema sana, ukiona siku zote man of the match anakuwa golikipa, maana yake hatari ya timu hii nyingine ni kubwa mara tatu ya ile timu. Yaani kilichotokea leo ni zaidi ya miujiza katika mpira. Kuna neno nalitumiaga ni miujiza. Hii ni zaidi ya miujiza Jafet. Naam.
Natamani kujua kabla sijaenda kwa Ladaki, maoni ya mashabiki yamekuwa ni mseto, kila mmoja anaweza kutafsiri vile anavyoweza.
Ndio.
Fountain Gate wameimudu wapi Simba Sports?
Kwanza Jafet, ni katika ualimu, unapokaa nyuma ya mpira ukawa unacheza na timu kubwa ukafanikiwa kupata sare, mi huwa sisemi kuwa wewe umewini, hapana. Kama sare hii unatafuta kwa maana ya kubaki katika daraja, mimi niko right. Umenielewa vizuri?
Kwamba wapo sahihi.
Yani utakuwa uko, yani mimi natakiwa nipate 1 point ili nifanyeje? Nisishuke daraja. Ukakutana na timu kubwa ukatengeneza mazingira ya kupata pointi, uko sawa. Lakini kwa hawa Fountain Gate sidhani kama msingi wao kumwelekea Simba walikuwa na lengo hilo. Na pengine wangewapush Simba wangepata ushindi alau kuondoka na alama ngapi? Tatu. Kuwa nyuma ya mpira, golikipa akawa man of the match. Mimi natofautiana na wachambuzi wengi sana. Siwezi kukupa wewe kuwa bora. Siwezi. Isipokuwa matokeo haya walioyapata Fountain Gate ni bora kwa Yanga. Sio bora kwa Fountain Gate. Yaani ukiniuliza eti Fountain Gate walikuwa, siwezi kusema walikuwa bora. Ila matokeo haya ni bora kwa Yanga kwa sababu baada ya kuyapata tu tayari wameweza kutangazia ubingwa.
Umezungumza neno kama wangeongeza pressure wangepata alama tatu.
Ndio.
Kwa tafsiri yake ni nini? Kwamba kama wangeongeza kasi, kama wangeongeza mbinu, au ni kipi ambacho kingeongezeka hapo ili waweze kupata hayo matokeo?
Katika mpira kuna siku mbaya kazini. Nadhani leo Simba tulikuwa na siku mbaya kazini. Katika kitu ambacho huwezi kuwazuia Simba uwanjani, huwezi kuwazuia Simba wasimiliki mpira. Umeona watu hawajui hizi tofauti. Lakini tactically leo tulikuwa tuko vizuri. Ndio maana tunakwenda kumsifu pia golikipa wa Fountain Gate. Unajua kuna sehemu golikipa haruhusiwi kudaka wala kwenda. Anachotakiwa kumuonyesha mwalimu wake kwamba hapa nimeruka ushahidi, si umenielewa? Yaani mpira umepigwa na mtu, umetimia katika mguu. Hakuna golikipa anaweza kudaka. Baada yake nyanyua mkono ili mwalimu wa magolikipa akikuhoji unamwambia, "Eh bana, pale nilipeleka mkono ila bahati mbaya mpira sikufanyaje? Sikupata." Simba leo walikuwa na siku mbaya kazini kwa sababu tactically hawakuwa wazuri, hawakwenda kuamua. Wamecheza kitimu, sina shaka wamefanya majukumu yao yote, lakini siku mbaya kazini huwa inafanywa na Mungu mwenyewe, haifanywi na mtu mwingine. Sasa hatutaki kuzungumza sana kwa sababu mpira ni mchezo wa kitaalamu Jafeti.
Tukirudi kwa Mwenyezi Mungu, maanake tunataka kwenda makanisani na msikitini. Mimi niendelee kuhukumu kuwa ilikuwa ni siku mbaya kazini. Pengine Fountain Gate kama ingekuwa ni timu ambayo haikuiofu Simba, ingecheza ikapata matokeo. Sasa swali lako lilikuwa ni wasifu nini Fountain Gate? Sina mimi. Kwanza mimi siamini katika mipira ya kuzuia.
Katika hiyo pressure unayoizungumzia mara baada ya Ladack Chasambi kufanya ile mistake aliyofanya, nimeiona Simba ikipeleka pressure kwenye goli la wapinzani.
Ndio.
Kiasi cha kwamba kuna nafasi imepatikana na imeshindwa kutumika.
Ndio.
Sasa ni kwamba Fountain Gate ilitoka kuipelekea pressure Simba Sports na Simba Sports ikajipelekea pressure yenyewe.
Bahati mbaya Fountain Gate ya kufanya pressure yote katika mechi. Yaani kuna tofauti, mimi sijui nimeshawahi kukuambia kuna siku. Kuna unastukiza mipira kwenda kuleta athari kwenye lango la adui. Alafu kuna unapeleka pressure. Yaani mpira unaanza kwa midfield unachezwa, yani mpira unakwenda kwa maana makusudio tunaelekea lango. Mimi sijaona pressure kwa Fountain Gate. Naona walikuwa wakicheza mipira ya kustukiza na kasi. Na hata goli lenyewe ambalo tumejifunga hakukuwa na pressure yoyote. Yaani hakukuwa na mtu yoyote aliyemwataki umwamba, hapana. Isipokuwa aligeuka akagundua nina watu karibu, mpira huu ili nianze kuucheza urudi tena niupeleke kwa nani? Anauvusha kutoka katika zoni mbili, zoni ya tatu ni ya golikipa. Na ameuvusha akapiga katika kasi kubwa. Makusudio kama utaguswa katikati usiwe na madhara, ndo kanuni ya mpira ukiwa na kasi. Na alikuwa anaamini ball control alionayo Pimpin Kamara. Ila kuna maandishi ya Mungu yakifika yanafika. Sasa hii ya leo ni zaidi ya miujiza.
Kama ni zaidi ya miujiza, niambie muujiza wa namna ambavyo goli la kwanza limepatikana la Simba Sports.
Kwanza asante kwa kufika hapo, kwa sababu nadhani unanitamanisha niendelee kuzungumza mpira. Unapokuwa na timu bora huwa inafanya vitu takriban 10 katika uwanja. Moja miongoni mwa vitu 10 ni pale ambapo adui aliyekuzuia unamuona wazi amenizuia, huwa wachezaji wako wanatakiwa kuwa haraka kwa kutumia mipira ya kutenga kwenda kufunga. Nadhani hii aliwahi kufanya Bernard Morrison, akafunga Luis Jose Miquissone dhidi ya Azam. Baada ya kuwa milango migumu kabisa, wachezaji wanatakiwa kuwa na haraka mara mbili ya haraka ya kawaida. Na ndio maana kitu pekee kinachosababisha mtu acheze mpira ni akili. TP Englebert Mazembe wana mchezaji akianza kuimba nyimbo za Kikongo wanamsikiliza, akichanganya neno moja tu wanakwenda kuambia chama cha soka huyu asicheze. Yule bana ana kawaida ya kuhama akili na kurudi.
Walisahihisha hiyo taarifa, sio sahihi.
Sasa kama sasa hii ikionekana iko moja kwa moja, huyu mtu hatakiwi kabisa kucheza mpira. Sisi tunasema ni kichaa cha wakati. Sasa ukikiri FIFA itamkataza, twende, yule ana matatizo hayo kweli. Isipokuwa yanakuja mara moja moja sana. Tukikubali maana yake tasnia yake ya mpira inaisha, na ni kiungo wa mpira. Na mwakani anaweza kuja Simba, na sisi ndio tumewatuma waseme hivyo. Kwa hiyo tuame huko.
Mnayabeba mnayaleta huko.
Tuame huko, na Simba ndio timu pekee inatibu matatizo. Hata Bernard Morrison ni kichana tuliwahi kumtibu na akakaa vizuri. Kwa hiyo uwe na wachezaji ambao wanaweza, yani kosa moja wanaweza kutumia. Timu ikiitwa bora, haitwi bora katika kufunga tu magoli Jafet. Wanafungaje magoli? Unapowazuia inakuwaje? Yaani Simba imekuwa haizuiki Jafet. Ukitoa goli ambalo Simba wamejifunga limetupa matokeo mabaya, maana yake walipata matokeo. Ni ngumu, haiwezekani kwa vilabu hivi vya hawa mabumunda tulionao. Hamna klabu inaweza kuizuia Simba. Na ndio maana mimi niondoe mashaka. Tunahesabu wastani wa mechi mbili kutoka sasa. Tayari tutakuwa tumerudi pale tena kwa pointi nyingi.
Kwamba kileleni.
Kwa sababu mechi moja hatuwezi kuhesabu. Kuna mtu na dada yake watacheza mechi kati ya Yanga na Singida. Hiyo hatuwezi kuhesabu. Na mechi yote ukiona ina goli 50 usistuke. Kwa sababu ni mechi ya mpangilio. Sio maneno yangu, ni mechi ya kifamilia. Tukitoka hapo tunaenda kuulizana maswali magumu kwenye viwanja vigumu ambavyo vinatupa si matokeo mabaya saa hizi, na tunajua wenzetu viwanja hivyo ndio vinawatia gharama kila wakati. Umeelewa? Hiyo moja. Lakini pili, yule yule ambaye hawamuwezi kwa muda wote, kwa sababu sisi kushakuwa na ugomvi. Sasa hizi kushakuwa na ugomvi, mechi ya Yanga na Azam Popati ya pewi. Maana yangu tumegeuka katika ligi mechi ngapi? Nadhani mbili kama sikosei. Toka tumegeuka bado mapema sana. Tumeachia nafasi kwa muda, tutarudi katika nafasi yetu kwa sababu haki bado za kimpira zinatuhusu sisi. Na itakuwa ajabu. Nasubiria wachambuzi. Kama kuna mchambuzi anaweza kuanza kutoa ubingwa aamke mapema. Mimi toka mwanzo nilisema na nitasema Simba anaweza fungwa na mechi inayofuata akadondosha pointi 4, lakini bingwa ni Simba.
Nimesikika kauli ya shabiki mmoja kwenye banda la video akisema kwamba wakitoka kwenye nafasi ya kuketi kileleni watakwambia wanajenga timu, wakikaa pale wanakwambia kwamba wanahitaji ubingwa. Tuelewe lipi?
Sisi ni mabingwa, tunaijenga timu. Ni champion ambao wanajenga. Yani issue ya kujenga timu Simba haipingiki, lakini ni machampioni. Na kwa bahati mbaya au nzuri tunajenga timu katika timu dhaifu.
Yaani hizi timu zilizobaki kwetu si ni dhaifu. Ndio maana tunapata urahisi wa kujenga timu muda mfupi.
Fountain.
Nani?
Pamoja na
Hata Coastal si walisuluhu. Yanga si alitufunga. Katika mpira unafungwa na timu dhaifu, unasuluhu na timu dhaifu. Kwa ligi yetu tulionayo kwa sasa, timu bora ni Simba Sports Club, kuonyesha ni timu bora iliondoka kwenda kuwakilisha mashindano ya kimataifa, imebaki peke yake. Wadhaifu watatu wote wamerudi, Coastal Union, Yanga Afrika pamoja na Azam.
Aina ya kadi ambayo imetoka kwa mlinda mlango wa Fountain Gate.
Ndio.
Kwa mwamuzi ilikuwa ni sahihi kufanya vile?
Na ukicheza na Simba, nikwambie ukicheza na Simba ni lazima makosa yawe hayo. Kwa sababu si tunayo haki ya kukutengenezea hayo makosa. Tunao wachezaji wanaweza kukulazimisha ukatoa penalty. Tunao wachezaji wanaweza kukulazimisha ukatoa fouls nyingi. Tunao wachezaji wanaweza kukulazimisha ukapata kadi. Simba sisi tumekamilika. Kila idara ambayo unataka. Hebu niambie Jafet, fanya kuwa swali labda unalo. Ni mchezaji gani katika Simba unamuona hajakamilika ni nani?
Ndio wewe utuambie, kwa sababu umezungumza katika kukua kwa Ladack Chasambi anaelekea kujiamini. Kwa hiyo bado.
Ndio. Hapa juzi kati niliyokuambia juu ya Shamalon Fondo, nilisema hivi, beki bora duniani ni lazima afanye makosa. Mchezaji anayekuwa ni lazima akosee. Yaani Ladack Chasambi leo amejifunza mara mbili zaidi, kwa sababu chances ambayo anapata Simba ya kucheza kwa wachezaji bora waliokuweko, akajifunga goli, siku nyingine anakuwa makini mara tatu zaidi. Maana yake kwetu sisi anajifunza. Na mimi nimpe hongera Ladack Chasambi. Hiki alichokifanya kitamfanya kuwa bora mara tatu zaidi, kwa sababu kila siku anataka kulipa fadhila kwa nani? Kwa Simba Jafeti. Na asitoke mshabiki wa Simba mwenye maarifa akamlaumu Ladack Chasambi. Atakuwa
Wametokea tayari na nimetoka kuzungumza nao, na miongoni mwao wamesema kwamba aundiwe tume, achunguzwe na asipewe mechi.
Jafeti, niwe tofauti kidogo. Niwe tofauti na mara nyingi nakuaga tofauti.
Na miongoni mwa waliozungumza hivyo ni yule uliyedai kuwa ni mwanafunzi wako.
Sina shida, anaweza kuteleza kama mwanadamu akazungumza hayo, lakini Jafeti ni thubutu kusema itakuwa ni kinyaa na najisi kubwa kama tutaendelea kuzungumza hiki. Tuwaachie watu ambao tunajua sio wenzetu. Umeelewa? Mimi naamini viko vituo vya redio tunajua ni matawi ya Yanga, lakini hayawezi kumlaumu Ladack Chasambi. Hakukosea. Umeelewa vizuri? Tunasema kakosea kwa maana ya kile alichokifanya kupatikana goli. Hakukosea kwa maana ya makusudi Jafeti. Binadamu yoyote mwenye maarifa umhukumu mtu mwingine kwa kusudio. Jafeti amemwaga meza ya kahawa. Alikuwa na kusudio la kumwaga? Hapana, alikuwa anatoa nne aliyoweka Jafeti. Aweke miguu sawa, ndo sababu ya kumwaga. Ladack alikuwa anarudisha mpira ukaanze, inatokea Jafeti. Mambo kama haya ya kawaida. Tuanze kumuundia tume kweli? Kama kuna watu wanafikiri katika mtindo huo, mimi nasema wanaichelewesha Simba kwenda kuwa bingwa, kwa sababu mimi naamini ligi hii ilivyo, timu hizi zilivyo, Simba ni bingwa wa zaidi ya point 10. Na maiki yako hii itakuja kunipa mimi hongera ya hichi ninachokisema, sina mashaka.
Sasa pointi 10 nazivunia wapi?
Na ni Simba. Kwanza Simba namna ya kupata pointi 10 si pointi 3 anazo, kuna mtu anajulikana anatema tarehe 8. Umeelewa? Kwa sababu mechi iliyopita kama hivi, hii kanuni ya kujifunga haiwezi kuwa muda wote.
Na kama ulivyozungumza pia kuna alama zenu na bao zitaanzia 3 na ikashindikana pia.
Kwa nani?
Kwa huyo huyo unayemzungumza tarehe 8, na kukumbusha tuna lisiti zako.
Kwa maana ya mechi iliyopita? Jamani, hivi hii hapa zipatikane bao 3. Penalty zikiwa 3 zitakuwaje? Wewe Simba nani aliyokosa penalty?
Sasa hizo penalty hazikuwepo.
Ndio kutokuwepo ni muamuzi huo, huwezi kuniadhibu mimi Jafeti. Mimi nazungumzia muono. Mtu akaja akaukataa muono kwa hiari yake binafsi kwa kushika kipenga. Wangu mimi haufi, ndio maana mimi mpaka leo mechi unaizungumza. Sina shaka katika kuzungumza. Nimesema ili ionekane haikuwa hivyo Jafeti. Tuleteni Kayoko achezeshe, tunaamnaye. Tena tunamtaka Dabii na achezeshe tena.
Tarehe
Kwa maana saizi alimzuia Kibu Denis peke yake, saizi kuna mtu anaitwa Elie Mpanzu naye. Nadhani ulikuwa unaona leo, yani kila bana yule jamaa sijui dadangu amekufa mapema. Alikuwa anatengeneza wajomba kutoka kwa Elie Mpanzu brother. Haki ya Mungu mimi siapi vile viapo sijui vya mke vya nani, si dada, ni haramu kwangu. Unampa, unatengeneza kizazi bora. Mtu ana makosa, anafanya kila kitu kwa wakati. Yani inatokezea Mungu na mitihani tu. Umeelewa? Kwa hiyo mi pointi 3 zipo tarehe 8 naanza kuchukua. Bado narudia kusema mara nyingine. Ukiacha dada yake Singida, bado Yanga kwa timu ambayo naiona namna alivyo, si ndo tunafukuzana naye, ndio maana natangaza ubingwa ni dhaifu kweli kweli.
Umemsifu Nobo, lakini Safu yake ya ulinzi umeitazamaje kwa Simba Sports?
Ilifanya makosa mengi tu, wachezaji wa Simba hatukuwa tayari kuiadhibu. Ilifanya makosa mengi tu.
Kosa kwamba mlikuwa mna siku mbaya ila utayari ndio ulikosekana.
Hicho unaposikia siku mbaya ndio tayari unakosekana. Yaani kukosa kufanya tukio, hiyo ndio siku mbaya. Mguu ni huu, akili ni hii na mwili ni wangu na nimefundishwa jana. Leo sifungi, kesho nafunga. Siku ambayo sifungi ndio inaitwa siku mbaya kazini. Umeelewa vizuri? Tulikuwa tu na siku mbaya kazini, inaweza kutokezea muda wote, ila haitokezei kila wakati. Na ndio maana hii nimesema ni zaidi ya miujiza. Mimi sioni kama iko timu kweli ya ligi kuu kwa namna ya Simba ilivyo inaweza kuvuna matokeo ya kuifunga Simba. Sioni. Isipokuwa inaweza kutokea. Jafet, maneno yangu yasikilizwe vizuri, kwa sababu mpira wenyewe hauna adabu, ni ngozi ya ng'ombe. Wanaweza wakatokea tu wahuni fulani wakakubahatisha kukufunga. Kwa maana ya mpira ujuzi, hakuna timu inaweza kuona lango la Simba, hakuna, hakuna.
Sasa kwenye hoja hii ambayo tumezungumza kuhusiana na hawa mashabiki,
Ndio.
unadhani hisia zao hizo mseto unaweza ukazungumza lipi ambalo likawatuliza?
Jafeti, kwa bahati mbaya dunia nzima huwezi kuzungumza na mashabiki kwa lugha moja hata kidogo, kwa sababu mimi nikwambie, toka natoka nyumbani kwangu mpaka nafika hapa, kuna baadhi ya watu wa Yanga, mimi nasemaga kila siku maneno asiache. Mimi naamini Yanga wengi wana uwezo mdogo wa kufikiri. Naamini hivyo. Kwa nini? Wasikilize katika hoja na wanavyosema. Mtu anakukimbilia tayari anakutangazia kuwa bingwa, unashangaa. Kama hoja ni mbio ya kukaa juu, mimi kabla sijakaa hapa Yanga alinitangulia pointi 5 ligi hii. Nikachukua moja hii nimekwenda nayo mpaka leo na kwenda kuidondosha kwa miujiza tu. Anapata yeye hiyo moja, amekuwa bingwa. Unasahau ulikuwa na 5 nyuma ukatema bungo, na bahati mbaya uliotema nao bungo hujakutana nao kaka. Sasa wewe unapata wapi nguvu ya kuja kutangaza? Kwa sababu ndo akili yao, ndo maarifa alipoishia. Na tuko kwenye dunia hii demokrasia, ibara ya 8 ya katiba inaruhusu mtu kutoa maoni kulingana na bali asivunje sheria. Ndio maoni yake, mimi nampeleka wapi? Alafu kungekuwa kuna mahakama ningemchukua nikamripoti mahakamani. Kwa hiyo wenzetu wamekuwa mabingwa tayari kwa kutangulia na pointi 1, wamesahau kwamba walituvuka mpaka pointi 5 ligi hii ambayo tunayo. Kwa hiyo sisi tunajua wameshika na mechi zenyewe ni 2. Na haya maneno unasema na utarudia hii clip hata kama nitakuwa sipo. Mechi ni 2, ya tatu tunarudi kwa sababu moja tuihesabu. Anacheza na dada yake Singida Big Star. Hamna mechi hapo, hata ungecheza kwenye koko.
Sasa na wewe umeanza kuziona mechi ambazo zitampa ugumu ili wewe upate nafasi ya kurejea pale.
Nyingi tu, takriban mechi nyingi tu, nyingi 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 ambazo labda wakatie fedha, labda. Na hiyo pia sioni ya watu kama uwezekano wa kutia fedha upo, sababu wako watu wenyewe wako kati kwa kati hawabebagi fedha.
Mechi uliocheza jana uliita mechi ya hamasa, wakutane na nani ili wewe uweze kupata hiyo ahueni unayohitaji?
Yaani ukimwacha huyu Singida Big Star, mechi zote zilizobaki kwa Yanga ni ngumu. Ukimwacha Singida Big Star dada yake, mechi zote zilizobaki kwa Yanga ni ngumu.
Ugumu unatokana na nini?
Ugumu. Katika ugumu ni namna ya hizi timu zilivyo. Timu nyingi hizi zilizobaki sio zile timu za nani mfukoni. Labda utumie waamuzi. Kuna timu zinakuwa rahisi tu. Dodoma Jiji si upo, sijamtaja. Umeelewa vizuri? Lakini nimeanza na Singida. Siwezi najua ukihesabu hizi mechi ambazo hao watu ambao wanaweza kumfavor Yanga kwenye ligi wenyewe kabisa wanaojulikana ni wawili. Ni Dodoma Jiji pamoja na Singida Big Star. Zilizobaki mimi nipo hapa Jafet, utanikumbuka. Zilizobaki hizi nyingi tu wanatema bungo.
Sasa umezungumza hapa ile kauli ya nguvu moja inakuwa haina uwezo sasa wa kutumika.
Na kwa maana ya mashabiki, kwa maana ya mashabiki na taswira hii ambayo wanaanza nayo kuwa amekosea nani mchezaji wetu na Chasambi, inaweza usione hiyo nguvu moja.
Inakuwa haipo.
Mimi angalizo langu ni hili, nimeona andiko la afisa habari. Afisa habari ambaye kwa sasa CAF inamtambua na ndo amebaki kwa Afrika Mashariki, nadhani yeye peke yake, hamna klabu nyingine yote zaidi ya Simba kwenye kombe la CAF Federation.
Shirikisho hapo.
CAF Federation, si ndio?
Ndio shirikisho
Afisa habari ameandika kwa kutoa pongezi kwa wachezaji kwa namna walivyojituma na mambo mengine, sawa? Lakini Bea anataka umoja, tutazame mechi ijayo. Alikuwa anakataa maneno haya. Nirudie kusema, sisi wachambuzi wa social media, sisi wachambuzi ambao hatudaiwi vyeti wala nini, na tumeruhusiwa kuchambua, tuache miemko, usishughulishwe na watu wa Yanga. Sisi mlio watu washaanza kushughulishwa. Leo unaona wamejaa wengine, anakuuliza mtu anakuja na kelele. Hii ni kutokana tu na namna ambavyo wanaitazama Simba ilivyo, na walikuwa waamini kuipata hii pointi na imepatikana kwa bahati mbaya, wanashangilia kabisa wamalize. Yaani wanachokifanya sasa hizi ni kushangilia wamalize, kwa sababu hawana imani na kuendelea kuwepo hapa.
kwamba hawana imani ya kuketi, wanatetea ubingwa wao kaka.
Mimi upi?
Waliochukua
Hata sisi tulipotema bungo ile mara 4 mfululizo, wakati tunatema bungo mwishoni tulikuwa tunaamini tunachukua. Yanga wamechukua kina Mayele kundi zima wakalileta kama hivi unavyoona. Tulikuwa tunaamini tunachukua, lakini kwa sababu kina Mayele walikuja kufanya kazi wakabeba wao, na wao wataamini hilo kwa maana tu ya kuvuta rekodi nyuma, lakini kuna kina Jean Charles Ahoua, ligi hatuiache hata kwa bahati mbaya, hata ingetokezea. Mimi nataka tufungwe na mechi inayokuja ziwe 4. Yanga hana uwezo wa kumaintain point 4, hana timu hiyo. Hana timu. Labda kama anacheza na Ken Gold mechi zote anaweza.
Ahueni yako wewe kwa Young Africans unaipatia wapi? Mwalimu kuondoka kuja mwalimu mwingine, falsafa mpya kuingizwa ndani ya kikosi au wapi?
Kwanza quality ambayo nilikuwa naijua ya Yanga sioni, kwa sababu Yanga alikuwa na quality mwaka mmoja. Mwaka jana wakachukua kombe la makosa ya waamuzi. Mwaka huu pia tunaendelea na itikadi zile zile, tunafahamu kinachoendelea nyuma. Ila sisi walalamishi, Simba tukuumbwa kwa watu wa media. Unaona maandiko, lakini maandiko yalitolewa kwa Kamwe. Sisi hatuna maandiko. Na ukitaka mimi nitakutafutia andiko la jana ambao nilikosa nikuonyeshe, marefa wawili wamechezesha mechi 10. Sisi hatuna andiko, tunajua pia unachokifanya kitu, tunajua Khalid Aucho huyu anayepiga pasi kasimama pale pale. Yaani asogei hata hatua moja.
Anasogea kaka, wewe tu utakuwa ni macho yako.
Nani?
Anasogea.
She, Khalid Aucho akiwa yuko on fire, Khalid Aucho akiwa yuko on fire tulimwekea midfield watatu. Umeme ukakatika peke yake. Tukalazimika kumtuma Mzamiru Yassin kamuingia uvunguni yule. Khalid Aucho anataka kurusha Mungu. Khalid Aucho akawa ana kitambi kama mimi brother, apigi hatua mbili anapiga pasi aliposimama. Golikipa tuliokuwa naye Yanga saa hizi, yaani ukipiga vizuri tu hapa na kule umemfunga. Ken Gold hakuwa na mchezaji alosogea yule mmoja akajua hakuna goli. Wewe Yanga bana brother, sio hii.
Ya goli la leo na goli la jana ni ipi?
Hii anakupigia ndugu yako, uamini kama alikuwa anakupigia kwa lengo la kufunga, ile kapiga adui. Na anapopiga adui unakuwa na tahadhari kubwa. Walimu tunafundisha hivyo, mpira ukiwa kwa adui unatakiwa 90% ya akili iangalie mpira. Ukiwa kwa ndugu yako ni 3%, sababu hakuna mtu anafikiria kufunga. Na ndio maana unazungumza goli mechi na Yanga, unazungumza goli la kijili. Umenielewa vizuri? Mechi na hii Ken Gold nani nani Fountain Gate, unazungumza goli la mchezaji tena wa Simba. Ndio namna ambayo Simba anafungika
kwa kujifunga.
Ndio hivyo, ukisubiri kuifunga Simba utalala sana. Kayoko anafungiwa. Huwezi kuifunga Simba hata kidogo.